Karibu tena katika kipindi chetu cha Swali Moja, na siku ya leo nataka niulize, hivi yule jogoo ambaye aliwika wakati Yesu anasulubiwa alikuwa ni jogoo wa shamba au jogoo wa mjini? Nataka niwachanganye tu watu hivyo, na najua watu watachanganyikiwa, wataanza kunijibu majibu yao. Sasa endelea kufuatilia hapo ujue watu watajibu nini. Hii ni Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Sasa kuna yule jogoo ambaye aliwika wakati Yesu anasulubiwa. Sijui ushawahi kusikia story?
Mm.
Yes, sasa yule jogoo nataka ni yule jogoo alikuwa ni jogoo wa shamba au jogoo wa mjini?
Da. Swali gumu hilo, mimi siwezi kujibu.
Alijibu wewe fikiria yule jogoo alikuwa jogoo wa shamba au wa mjini?
Mi sikumbuki kwa kweli kuhusiana na hiyo issue, maana ni muda mrefu.
Muda mrefu, lakini si unasoma Biblia.
Ndiyo, lakini yani sijui kama ni jogoo wa shamba au wa mjini, sijui.
Wahenga na wahenguzi wanasema jogoo wa shamba hawiki mjini. Si unasikia hiyo?
Mm.
Sasa niambie yule jogoo atakuwa ni wa shamba au wa mjini?
Mm. Mi nahisi alikuwa wa shamba.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Shamba. Sasa mbona aliwika mjini?
Ushasikia jogoo wa shamba hawiki mjini? Ushasikia jogoo wa shamba hawiki mjini?
Sasa mbona yule aliwika mjini? Alikuwa ni wa mjini au wa shamba?
The way mi ninavyojua nahisi alikuwa wa shamba.
Kwa hiyo yule jogoo kumbe alikuwa ni wa shamba yule.
Mm.
Lakini aliwika mjini. Kwa hiyo alikuwa na alienda kinyume na wahenga.
Kwa kweli da, hapo sasa hata kuelezea nashindwa kwa kweli.
Wakati anasulubiwa kuna jogoo mmoja aliwika, si ndio?
Hapana, hakuwika kipindi anasulubiwa. Yes, ya hiko kilikuwa ni kipindi kile ambacho Yesu alitabiri kwamba Petro utanikana mara eh?
Uko vizuri, uko vizuri. Okay, sawa. Sasa nataka nijue kitu kimoja. Hivi yule jogoo aliyewika ambaye baada ya Yohana ndo alimsaliti
Hapana, Petro.
Petro, baada ya Petro kumkana Yesu mara tatu, jogoo akawika, si ndio? Hivi yule jogoo alikuwa ni jogoo wa shamba au jogoo wa mjini?
Ah, sasa kwa kipindi hicho ndugu yangu huwezi ukajua alikuwa ni jogoo jogoo tu sasa. Ni jogoo jogoo tu.
Kuna jogoo, kwa sababu wahenga wanasema jogoo wa shamba hawiki mjini. Ushawahi kusikia story?
Yes, ni sawa.
Sasa nataka nijue yule jogoo alikuwa ni jogoo wa shamba au alikuwa jogoo wa mjini?
Hapana, haijaonyeshwa kwenye Biblia, lakini nafikiri hakukuwa na masuala hayo ya mjini wala ya masuala hayo ya mjini wala ya.
Alikuwa ni jogoo wa shamba au jogoo wa mjini?
Alikuwa ni jogoo wa shamba.
Alikuwa jogoo wa shamba. Lakini wahenga walisema jogoo wa shamba hawiki mjini.
Zamani hakukuwepo na miji ya mjini na miji ya mjini. Ilikuwa ni kijijini tu peke yake.
Kwa hiyo wote walikuwa jogoo wa shamba. Hata walikuwa wakiwika mjini fresh.
Mjini hakuna kitu kama hicho.
Kwa zamani ilikuwa ni kijijini kote, kulikuwa kijijini kote.
Eh.
Sasa nataka nijue yule jogoo ambaye aliwika alikuwa ni jogoo wa shamba, jogoo wa mjini?
Wewe sijui labda alikuwa jogoo wa shamba labda.
Alikuwa jogoo wa shamba.
Eh.
Sasa mbona wahenga walisema jogoo wa shamba hawiki mjini? Mbona yule jogoo aliwika?
Huenda hapakuwa mjini labda.
Ah, palikuwa kijijini.
Palikuwa maeneo ya kawaida kawaida.
Ah, maana Yesu zamani kule, zamani kote kulikuwa kijijini kule.
Labda inawezekana labda maana huenda palikuwa maeneo ya kawaida kawaida.
Maana ingekuwa mjini yule jogoo asingeweza kuwika, si ndio?
Eh.
Sasa yule jogoo aliyewika alikuwa ni jogoo wa shamba wa mjini?
Walikuwa shamba.
Sababu gani wa shamba?
Ni yale yaani mazingira ambayo alipo, kwa sababu jogoo wa mjini ni mara chache sana kuwikawika.
Sasa mbona kama yule jogoo wa shamba aliwika wakati jogoo wa shamba wiki mjini?
Ni yale mazingira, kwa sababu alikuwa na mazingira mageni, kwa hiyo ndio maana aliweza kuwika kwa siku hiyo.
Yesu Mungu tata wakwa tiki.
Jogoo mmoja aliwika wakati Yesu anasulubiwa. Kuna mtu alimkana Yesu mara tatu, jogoo akawika. Nataka nijue yule jogoo alikuwa ni jogoo wa shamba au jogoo wa mjini?
Ah, yule alikuwa jogoo wa mfugaji.
Panzi sitaiacha kivile.
Mfugaji.
Eh.
Tisha sana.
Hamna noma bwana.